Tuelekee nchini Tanzania. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu anaishi ughaibuni amepongeza marekebisho kadhaa yaliyofanywa chini ya rais wa awamu ya sita nchini Tanzania Samia Suluhu Hassan, japo angetamani kuona zaidi, hasa katika kukutana na viongozi wa upinzani na kusukuma mbele mchakato wa katiba mpya. Lissu ameiambia BBC wakati wa mahojiano mahsusi na mwandishi Caro Robi kuwa masuala yaliyorekebishwa yako dhahiri.
Kuna mabadiliko makubwa ya kauli na vilevile ya ile feeling ya watu. Kuna faraja kubwa, taifa limepumua kwa sababu Mama Samia Suluhu Hassan yuko tofauti sana kwa kauli na aliyekuwa mtangulizi wake marehemu Rais Magufuli. Anazungumza taratibu, hatishii watu. Vyombo vya habari vinaanza kuandika vitu ambavyo walikuwa hawadiriki kuviandika wakati wa Magufuli.
Kwa hivyo Lissu, kama nimekuelewa, si tu kwamba kauli zake zimebadilika na kauli hizi zinawatia watu moyo ama zimewapatia afueni, vitendo je?
Ndio, kuna baadhi ya vitu ambavyo amevifanya ambavyo ni vimeongeza hiyo faraja. Kwa mfano, msimamo wake juu ya huu ugonjwa wa COVID-19 ambao umeua watu wengi. Nchi ilikuwa imefika mahali imekwama, rais anatangaza hadharani kwamba hakuna korona. Sasa mama amebadilisha hiyo hali, tunaelekea sasa kwenye ushirikiano na majirani zetu, kwenye ushirikiano na jumuiya ya kimataifa na shirika la afya duniani katika kukabiliana na hili tatizo la ugonjwa unaoikabili dunia nzima. Hilo nafikiri ni jambo jema sana. Na vile vile Tanzania ilipitia kwenye mateso makubwa sana ya watu kukamatwa hovyo, kufunguliwa kesi za bure, na Mama Samia kwanza alianza kwa kauli kusema kwamba yeye hataki watu kufungwa bure, na pili ameachilia watu baadhi ya wafungwa ambao walikuwa wameshikiliwa kwa muda mrefu, wakiwemo mashehe wa Uamsho Zanzibar. Lakini kuna maeneo ambayo hajayafanya na lazima tuyaseme.
Kama yapi?
Mama aliahidi kukutana na viongozi wa vyama vya upinzani ambalo lilikuwa jambo jema sana, mpaka sasa hivi tunasubiri. Alikuwa makamu mwenyekiti wa bunge la katiba ambalo liliundwa ili kutupatia katiba mpya, yeye ndio wa kutuambia tusubiri.
Tukizungumzia hilo la swala la katiba mpya, nimeona kwenye mitandao ya kijamii wanaripoti kwamba chama kikuu cha upinzani Tanzania Chadema kitakuwa na mkutano Ijumaa hii kujaribu kushinikiza swala la katiba mpya.
Ndio
Ndo ajenda yenu kuu ama ndo jambo ambalo mngependa Rais Samia alishughulikie kama kipaumbele?
Hiyo ndio ajenda kuu ya nchi. Tulitakiwa tuwe na katiba mpya baada ya tume ya rais ya iliyotuleta kwenye mfumo wa vyama vingi, tume ya Jaji Mkuu Nyalali kupendekeza tuwe na katiba mpya mwaka 91. Hili swala la katiba mpya lilipaswa lisiwe swala leo. Hatutakubali kusubiri tena. Kwa ajenda kubwa sasa hivi ni katiba mpya.
Mapambano hayo unatarajia kuyapeleka nyumbani ama utakuwa unayapigania ukiwa wapi?
Hapo Kabisa kabisa, hajazungumzia chochote juu ya sisi tuliokimbizwa kutoka nchini. Ninasubiri atoe mwaliko.
Kwa hivyo unasubiri mwaliko wa rais ndio urudi nyumbani ama una mpango wa kurejea nyumbani?
Aseme kurudi nyumbani nitakuwa salama au la.
Nini ambacho kitakuwa kimebadilika kikubwa ndani ya katiba hii mpya ambayo mnaipigania ambacho unadhani kitaleta mabadiliko makubwa?
Nikwambie, 2013, miaka 8 iliyopita, tume iliyoundwa na Rais Kikwete ilitengeneza rasimu ya katiba mpya ambayo kila mtu anakubali kwamba hii ndiyo rasimu ya katiba ambayo inahitajika kwa Tanzania ya karne ya 21, na ina mambo mengi sana ambayo yako tofauti kabisa na hii katiba ya chama kimoja ambayo tumekuwa nayo tangu tuingie mfumo wa vyama vingi.
Hata hivyo, kuhusiana na suala la katiba mpya pamoja na mikutano ya hadhara ya vyama vya upinzani, tayari Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema anahitaji muda ili kulishughulikia. Alisema hayo wakati wa mkutano wake na wahariri wa vyombo vya habari.
Naomba nipeni muda nisimamishe nchi kwanza kiuchumi, tuite wawekezaji wawekeze, ajira zipatikane, uchumi ufunguke, halafu tutashughulikia mengine. Tutashughulikia katiba, tutashughulikia hiyo mikutano ya hadhara wakati ukifika. Lakini kwa sasa hivi tunaruhusu vyama vya siasa kufanya mikutano na watu wao, ni mikutano ya ndani na nadhani mnaona.
Ndugu yangu hawa wa DWD, mikutano ya hadhara ya vyama vya siasa imekatazwa, lakini je, sasa lini utaifungua? Nilisema siku ile nazungumza bungeni kwamba nitakaa na wenzangu wanasiasa tuone tunakwendaje na siasa zetu katika mustakabali mpana wa taifa letu. Ndugu zangu, sasa hivi nchi yetu ina changamoto nyingi sana, nyingi sana.
Tuna janga la COVID linatupiga, kuna uchumi umeshuka tunatakiwa kuupandisha. Tuna mambo mengi sasa hivi ya kushughulikia hapa. Na hili nataka niliunganishe na yule aliyeniuliza la katiba mpya. Kuna mambo mengi ambayo tunataka kuyashughulikia. Nimesema nakwenda kuifungua nchi. Na nakwenda kuifungua nchi kwa sababu uchumi umeshuka, tunatakiwa kupandisha uchumi. Tukifungua nchi, tukiweka mazingira mazuri ya uwekezaji, kazi ambayo tumeifanya vizuri sana. Nataka niwaambie wawekezaji waliosajiliwa kipindi hichi cha Machi mpaka Mei ni mara mbili na waliosajiliwa mwaka jana kipindi kama hiki. Wawekezaji wameanza kuja wengi, wengi sana. Na takwimu hapa, lakini nadhani zisinipotezee muda kuzitafuta, lakini nataka niwahakikishie kwamba wawekezaji wanakuja. Sasa tunavyofungua hivi, lengo letu ni nini? Kwamba uwekezaji uwe mkubwa, ajira ipatikane, pesa izunguke mifukoni, uchumi ukue wa mtu mmoja mmoja, lakini na mambo mengi tuzidi kukusanya mapato, tutanue wigo wa mapato yetu, tukusanye kodi nyingi, tuweze kujifinance katika mambo yetu ya maendeleo. Kwa hiyo hilo linataka nchi iwe na amani, nchi iwe na utulivu, nchi iwe imesimama vizuri. Tukisema moja, mwekezaji akija akute kuna moja. Tukisema sita, akija akute kuna sita. Sasa katika kufanya kazi hiyo ni jukumu la kila mmoja wetu ndani ya nchi hii. Serikali tuna jukumu hilo, vyombo vya habari wana jukumu hilo, vyama vya siasa tuna jukumu hilo, kila mmoja ana jukumu hilo, kwa sababu uchumi ukipanda, umepanda uchumi wa Tanzania na kila mmoja wetu anafaidika. Wawekezaji wakija, ajira zikiingia, kila mmoja atapata ajira na uchumi utazunguka, mifuko yetu itakuwa iko mizuri, tutaacha kulalamika. Sasa katika kufanya hivyo lazima nchi iwe calm na iwe cool. Nimeanza kukutana na wenzangu mmoja mmoja, baadaye tutakutana kwa makundi. Lakini niombe sana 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 Watanzania, kama inavyosemwa nimeanza vizuri, naomba nipeni muda. Nipeni muda nisimamishe nchi kwanza kiuchumi. Tuite wawekezaji wawekeze, ajira zipatikane, uchumi ufunguke. Halafu tutashughulikia mengine. Tutashughulikia katiba, tutashughulikia hiyo mikutano ya hadhara wakati ukifika. Lakini kwa sasa hivi tunaruhusu vyama vya siasa kufanya mikutano na watu wao, na nadhani mnaona ni mikutano ya ndani, kamati kuu zinakaa, halmashauri kuu za vyama vya siasa vinakaa, wabunge kwenye maeneo yao wako huru kufanya mikutano ya hadhara kwenye maeneo yao, lakini sio mbunge atoke eneo lake aende akafanye mkutano hadhara kwa mwenziwe. Katika maeneo yao wako huru kufanya mikutano ya kisiasa. Lakini ile ye haya ingieni haya ile, naomba sana Watanzania tujipe muda tufanye uchumi wetu. Ndilo la maana zaidi kwa Watanzania kuliko haya mengine. Sisemi katiba sio ya maana, ya maana sana. Lakini naomba nipeni muda niisimamishe Tanzania kiuchumi kwanza.